Sakata la mshambuliaji Jonathan Sowah limechukua sura mpya baada ya nyota huyo kutoonekana katika mazoezi ambayo alitakiwa na mabosi wake kuyafanya na timu ya vijana ya Under 20. Simba wiki moja iliyopita ilitoa msimamo wake juu ya sakata la Sowah ikisema itampiga faini ya fedha kwa makosa ambayo alikiri kuyafanya tangu kusimamishwa, pia ikimtaka kwenda kufanya mazoezi na timu ya vijana ya wekundu hao. Ilimtaka Sowah kufanya mazoezi na timu ya vijana ili kuangalia mabadiliko ya nidhamu ya mshambuliaji huyo raia wa Ghana aliyesajiliwa msimu huu akitokea Singida Black Stars. Taarifa za ndani zinasema kuwa katika mazoezi ya timu ya vijana ya Simba, Sowah hajahudhuria kwa siku ya pili hadi jana, huku akiwa hajatoa taarifa yeyote kwa makocha ambao walitakiwa kumpokea. Mazoezi hayo ambayo yalianza juzi kwenye uwanja mmoja wa jeshi, Sowah hakufika, lakini jana tena hakutokea, huku makocha hao wakipeleka kila mrejesho juu ya mahudhurio yake. Nikimnukuu mmoja wa wasimamizi wa mazoezi hayo ya timu ya vijana alisema, huku Sowah hajafika, tulianza juzi hatukumwona na jana hajafika tena. Sisi kazi yetu ni kuwapa taarifa viongozi kama akifika au hata kama hajafika. Wakati wanasema viongozi walishatupa mpaka namba zake na wamesema yeye pia amempa mawasiliano ya kocha Boko. Huko kote hakuna ambaye anajua lolote wala hakuna ambaye amempigia. Mwisho kunukuu. Wakati hali ikiwa hivyo, taarifa kutoka kwa wasimamizi wa Sowah inaelezwa kwamba mshambuliaji huyo hayupo tayari kufanya mazoezi na timu hiyo ya vijana, akiona hakuna ambako aliikosea klabu hiyo, ambapo nikimnukuu msimamizi huyo anasema hawa Simba ni kama hawamtaki Sowah, sasa wanamtafutia sehemu ya kumalizana naye bila kujiingiza matatizoni na FIFA. Sowah mwenyewe ameshasema haendi huko kwenye mazoezi ya vijana. Mwisho kunukuu. Alizungumza mmoja wa marafiki na wasimamizi wa mshambuliaji huyo. Simba ilimsimamisha Sowah kwa takriban wiki 4 kabla ya baadaye kuja na msimamo huo, ikiwa ni baada ya mshambuliaji huyo kujieleza kwa uongozi wa klabu hiyo kwenye kamati ya nidhamu ya wekundu hao. Ofisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema Sowah alitakiwa awe na timu ya vijana kwa ajili ya kufanya mazoezi ikiwa ni sehemu ya kutumikia adhabu yake, ambapo nikimnukuu amesema ni kweli alitakiwa awe na timu ya vijana ikiwa ni sehemu ya kutumikia adhabu yake na ni sehemu ya kuangalia kama na mabadiliko. Bado sijajua atakuwa huko kwa muda gani kwa sababu ni kipindi cha maangalizo. Kwa hiyo ikitoka ripoti kuwa ameimarika, basi atarudi moja kwa moja timu ya wakubwa kuendelea kutumikia mkataba wake. Mwisho kunukuu. Sowah alisaini mkataba wa miaka 2 ambapo huu ni msimu wake wa kwanza akitokea Singida Black Stars ambako alitumika kwa miezi 6 pekee kabla ya kutua Simba Sports Club. Msimu huu katika ligi ana rekodi ya kucheza mechi 4 sawa na dakika 247 akiwa amefunga mabao matatu, huku Singida alimaliza akiwa na mabao 13 nusu msimu uliopita. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako na Mihamza Seifo.